Manake tayari hapa kuna upigaji. Malipo hayo ya matofali, kuna taarifa kwamba mmekubaliana kwenye kikao, mimi sina uhakika kwamba kwenye madeni mnaodaiwa ukinunua tripu moja ya kokoto useme mbili. Mimi taarifa hizo ninazo.
Ni mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Handeni Mussa Mkombati akiongea na mtendaji kata na viongozi wa mtaa wa Bwila kata ya Kwenjugo wilayani humo baada ya kufika hapo kukagua ujenzi huo, na hapa viongozi wa mtaa wanaeleza hali ilivyokuwa.
Baada ya hela kuingia na kuundwa zile kamati, basi ikawa sisi hatushirikishwi lolote. Sina ninachoelewa kinachoendelea. Mimi kama mwenyekiti wa mtaa wa Bwila, hao mafundi mimi sijapendekeza wala sikujua hivi kuna mafundi wengine ambao wanakuja. Fundi wetu sisi ni huyu ndio tuliomteua na tulioendelea naye hizo kazi.
Nileta mafundi kama watatu. Tuka ndani ya wale mafundi watatu ndio tukampendelea huyu. Serikali mbili kuangalia jinsi ya gharama yake, jinsi alivyotuwekea, tukaona kwamba huyu ndio anaotufaa. Kwa sasa ndio tukaingia na huyu. Ila sasa hivi kuna utaratibu sasa mikataba inatakiwa sasa uongozi ndio ujue kwamba sasa wameingia mkataba kwa design gani.
Kwa upande wake, mtendaji wa kata ya Kwenjugo Athmani Mgaza amesema ana ushahidi na barua zote za maendeleo ya ujenzi huo na yeye alifanya maamuzi kutokana na maagizo kutoka ngazi husika.
Barua ninazo hapa, ukweli sasa barua ninazo. Fundi ambaye amefanya hiyo kazi ambayo kimsingi hana mkataba na serikali ya mtaa. Sisi tukamlazimisha kwa sababu mimi nimeenda paka kwa engineer. Nikamwambia fundi ambaye amejenga hili jengo kuanzia chini ametusaidia sana. Mimi nilikuwa naenda sehemu nachukua milioni 1 2 nampa fundi huyu hapa zungumza jengo hilo jengo hapo. Hamna hata 100 imechangwa na serikali ya mtaa au serikali zote hizi mbili hapa. Ili kazi jengo lifike stage hiyo. Tukaenda engineer akaniambia hivi, daktari akaniambia hivi, Mgaza, serikali imetoa matangazo. Kama imetoa matangazo lazima utaratibu ufanyeje? Ufuatwe. Sasa haya mambo ukiangalia upande mmoja, itafika siku ya siku sasa unaangalia upande mmoja, siku ya siku utafanya maamuzi ambayo sio sahihi.
Fundi Mhina Frenki ambaye ndiye alianza ujenzi huo anasema hata yeye ameshangazwa na mabadiliko ya kuletwa fundi mwingine na kueleza sababu ya mabadiliko hayo.
Sasa tulivyoingiziwa pesa, kuanzia hapo hapo mtendaji kata baada ya kuingiziwa pesa akaamua kutafuta mafundi wake baada ya kuona tayari wameshaingiziwa pesa. Kwa hiyo sisi tulioanzisha mradi huu mpaka pale kwenye hatua ya kuingiziwa hela tukaonekana hatuna thamani. Na kitendo hichi ni baada ya mtendaji kata kuna pesa aliitaka kupitia mimi, akaniambia kwamba fundi, mimi ndio bosi wako na ndiye nitakaye kulipa. Kwa hiyo sasa kuna pesa nitakuwa naitaka kupitia wewe. Kwa mfano kama hivi kupaua labda ni 1,500,000, utakuwa unajaza 2,500,000. Kwa hiyo 1,000,000 unanipa mimi. Wakati huo sisi tunadai hela za boma, tunadai hela za boma msingi. Nikaambiwa nitalipwa tu hela ya kupaua, lakini hela ya boma na msingi mpaka watu wakae wavutane vutane ndio niweze kulipwa.
Baada ya majadiliano hayo, mwenyekiti halmashauri ya mji wa Handeni akatoa maamuzi kuhusiana na sakata hilo.
Haya ni maelekezo. Ujenzi usimame mpaka pale ambapo kamati ya halmashauri akiwemo mkurugenzi wa halmashauri afike. Takapojiridhisha kuna uhalali, endeleeni. Tukani sisi kuna shida gani? Tunachotaka sisi ni maendeleo, wananchi wapate tiba, wapate dawa. Manake tayari hapa kuna upigaji. Milioni 50 zote na Mheshimiwa Rais ni pesa zianzie hapo ziende juu zimalize. Na dhana ya mjumbe kuleta bati, lengo lake ni hela zile zikiokolewa, kinachobaki kikanunue vifaa tiba, wananchi wapate tiba. Ndio dhamira ya Mheshimiwa mbunge kwa Gilwa, sio vinginevyo.
Kutoka hapa kata ya Kwenjugo, halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.